Na wafanyabiashara wa soko la Karume jijini Dar es Salaam, licha ya kutingwa na biashara zao, hawakuwa nyuma kufuatilia ripoti ya kamati ya pili ya wachumi na wanasheria juu ya uchunguzi wa makontena yenye mchanga wa madini kwa njia ya redio. Mwandishi wetu wa TBC alishuhudia wafanyabiashara wakiwa wanaendelea na biashara zao kama kawaida, huku wanasikiliza uwasilishwaji huo kwenye redio zilizokuwa zimetegeshwa katika maeneo mbalimbali ya biashara zao na wengine wakiwa wanatumia simu za mikononi.
Thamani ya madini kontena, idadi ya kontena ya 44,277.
Ya wafanyabiashara hao wamesema kuwa wamekuwa makini kufuatilia ripoti hiyo kutokana na umuhimu wa rasilimali ya madini kwa maendeleo ya nchi.
Moja ya rasilimali ya Tanzania, kwa hiyo tunasikiliza ili tujue nini kinachoendelea, kwa sababu ni kitu ambacho kinawagusa Tanzania wengi. Kwa hiyo ni moja ya rasilimali yetu, kwa hiyo lazima tusikilize.
Watu wanatarajia hasara ya mapesa mengi ambayo ilikuwa kwamba jenge reli hapa mpaka Mwanza. Mwingine anasema ni bajeti za miaka miwili. Kwa hiyo ni jinsi gani ambavyo wanatuibia watu wa